Kama unamfahamu huko Karagwe. Kidogo waraka wake umekuwa mzito. Na ukija ukichunguza, maana kasema watu wenye nguvu sasa, watu wasiojulikana sasa wamekuwa na nguvu. Na kama Masiala akasema kama vipi wapewe utawala. Maana wamekuwa na nguvu kuliko utawala kwa sababu vyombo vya dola ni kama wamevimudu. Maana tangia tumeanza kusikiliza watu wasiojulikana tujaanza kusikiliza leo.
Na hawapatikani.
Na wameshafanya matukio mengi. Hata hili tukio la polisi wa Mbeya kusema kwamba hawajui Mdude alipo, inamaanisha tena ni kundi lile la watu wasiojulikana. Yaani kwa hiyo ametoa waraka kama kukumbushia kwamba watu wasiojulikana ndio wanaondoka hivi. Yaani kila siku anafanya matukio, sasa ishakuwa swala la kawaida. Na mbaya zaidi ni kwenye nchi ambayo ilikuwa ina amani, ni nchi ambayo vitu hivi vimeibuka ghafla tu na vimekuja vimefanyikiwa.
Fanikiwa.
Nafika kipindi jeshi la polisi linaomba msaada kwa watu, bwana wanaojua fulani alipo, inamaanisha kwamba hata intelijensia kidogo kuna vitu, kuna matukio mengi yameshafanyika tusio asili mpaka leo hii.
Imeshuka.
Kama jeshi la polisi linasema uchunguzi haujakamilika, basi ni kiufupi utasikia kwamba yani ni kama issue imeisha vile na ufumbuzi haujapatikana.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona hata Askofu Dr. Bagonza naye kazungumzia hili swala, na kwenye waraka wake pale kuna maneno kidogo kaongea kidogo yalikuwa mazito.
Magumu.
Kasema bwana, simba akikosa nyama anakula nyasi.
Atakula nyasi.
Kwa hiyo.